Mtaalam fundi manyumba ameendelea kutoa tambo mbalimbali baada ya kufika Marekani na kuwauliza watu kwamba nyie mkifika Marekani huwa mnalala sehemu gani au mnafikia sehemu gani, na kuonesha sehemu ambayo yeye amefikia, hoteli ambayo yeye amefikia, na kuwa anawatambia watu kwamba yeye amefikia Times Square Marekani, sehemu ambayo nadhani watu wengi sana hupenda kutembelea na kushangaa vitu mbalimbali. Na kuna maneno yake ameongea kwamba hata kama watu wakimuona mshamba, sio mshamba peke yake, hata baadhi ya wazungu wameenda eneo hilo kushangaa. Kwa hiyo yeye atalala Times Square, atafanya kila kitu pale Times Square, au sio bana? Sio uko uswekeni ndani ndani na vitu vingine kama hivyo. Lakini kabla sija kuwekea sauti ya Baba Levo ambayo utaisikiliza au video ambayo akiongelea hayo utaisikiliza hapa hapa kupitia thejinnaz platform, ningetamani nikuambie kuhusiana na Kigae kutoka Mwana wa Mungu Group of Company Limited. Kama mjengo wako umefikia ile time ya kuwezeka, nilitamani sana uwezeke na Kigae kutoka Mwana wa Mungu Group of Company Limited, kwa sababu kina ubora wa hali ya juu, lakini pia utasahau kabisa swala la kutu, lakini pia utasahau swala la kupauka, huku ubora ukiwa ni wa kimataifa, au sio bana? Chukua namba hizo hapo zinazopita hapa kwenye tangazo, alafu tucheki uweze kujipatia kigae hichi kwa gharama nafuu sana. Sasa hivi tumetupa bei. Yes, Mwana wa Mungu wanasema hivyo, sasa hivi tumetupa bei. So hapa mbele nitakuwekea video ya Baba Levo, umsikilize kwa makini, then utatuachia comment hapo, utuambie siku na wewe ukipata nafasi ya kutembelea miji ambayo ulikuwa unatamani, unaweza ukawa na hali kama anayoipitia Baba Levo, au wewe utakul na utakuwa tu kawaida. Utatuambia hapo kupitia comment hapa. Lakini pia usiache kushare na wengine zaidi na kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube. Tunakupenda sana. Msikilize Baba Levo, msikilize Baba Levo hapa mbele. Asante.
Ya, sikia nikwambie. Hoteli nilofikia hii hapa. Na nyie mkijaga Marekani mnafikia hoteli gani? Eh? Hapa Diamond alichokifanya ameonyesha kwamba sio kwamba ukija huku Marekani kwamba utaenda Times Square, hapana. Baba Levo, nenda Marekani uishi Times Square, njoo. Njoo nikuoneshe Times Square. Times Square si pale. Yaani hoteli hii hapa. Umeona hoteli ni hii. Alafu Times Square hii hapa. Njoo nikuoneshe. Yeah? Bale. Times Square ni hapa. Chao. Nakuwaga muoga sana Marekani, hamna swala la kutembea tu. Kwenda Times Square. Njoo. Njoo na yaani sio kwamba eti Times Square utahangaika sana. Times Square sio. Kwa hiyo tutakuja sana. Umeona? Hoteli ile pale wageuzie kamera. Pale kwenye hilo bango hapo ndio hoteli yetu tulofikia. Hii heshima Diamond anatupa, njoo. Hii heshima ambayo Diamond anatupa hii tutakuja kuipata wapi jamani? Hizi ngazi ndio zitaonyesha kama ni Times Square. Unaona ngazi? Sio kama tutakuja Times Square, hapana, tunaishi Times Square. Thank you very much Lukuga. Uwekezaji wako ni mkubwa sana na unatuheshimisha watu tunaofanya kazi na wewe. Heshima ni kubwa mno. So kwa hapa Times Square nitakuwa nakuja hapa ndani, nitashinda, nitalala hapa. Tatizo sasa mzee wangu bana, yeye atakuja na ndege ya usiku. Kwa usiku tukija tunakuja tena hapa na mzee. Naomba nirudi hotelini. Washamba sio sisi wenyewe, mbona watu wengine na hao wanakuja kushangaa shangaa? Sio kama ni sisi, hata hao wazungu wengine wamekuja hapa, wengine si ni hao. Au huwaoni. Sasa Baba Levo mshamba. Mtu wa maana kabisa. Yeah! Niko na msela kachupi.
Utakuja kupanda hilo gari hilo. Kuzurura New York yote. Nataka kuzurura New York yote.
Hoteli iko wapi?
Hoteli si hapa. Tutapostia chumbani hiyo.